Nataka nimalizie hadithi moja katika Sahihu al-Bukhari, na ujumbe huu mfikie kila mfanyabiashara wa Kiislamu. Bwana Mtume anasema, man atahu Allahu malan, yoyote yule ambaye Allah kampa mali, falam yuaddi zakatahu, kisha hakutoa katika mali yake zaka ya Allah, muthila lahu maluhu yawma alqiyama shujaan aqra'a, mali yake itakusanywa siku ya Kiyama na italetwa mali ikiwa bonge la nyoka, joka, chatu. Lahu zabibatani, ana nukta mbili kichwani. Mali yako itageuzwa kuwa ni zaidi ya chatu. Anaitwa shujaan aqra, ana matone mawili juu ya macho yake. Yutawiquhu yauma alqiyama, kazi yake ni kukumaliza wewe tu, anakujivingirikita kwako, anajinyonga kwenye mwili wako, anakuumiza, anakuadhibu. Kisha huko akisema thumma yaqul ana maluk ana kanzuk, mimi ndo mali yako, mimi ndo makontena, mimi ndo mayadi, mimi ndo magari, lori 500, lori 1000. Sina hasad wallah. Na wakumbusha Waislamu wenzangu, Allah waongezee tena zaidi na zaidi, na wasionacho Allah awape. Semeni amin. Lakini Mtume Muhammad anasema asiyetoa zaka, advertise ya kwanza Allah anaikusanya mali yake na kuileta katika sura ya joka kubwa sana mwenye nukta mbili juu ya kichwa chake, kisha atakuwa anakula naye sahani moja, anamwambia mimi ndo mali yako, ana maluk, mimi ndo mali yako, ana kanzuk, mimi ndo hazina yako ulizohifadhi katika akaunti mbalimbali mpaka nje, nchi za nje. Mashaallah alaik, ulikuwa ukiwekeza, ndo mimi. Ulikuwa hutoi katika mali yako zaka ya Allah. Anakumaliza shekhe na anakula sahani moja na wewe. Waislamu, wafanya biashara na wa matajiri ni moja ya sababu ya kutonyesha kwa mvua. Si wote, baadhi yao. Wako wengine ambao mashallah wako vizuri. Wale ambao Allah kawapa imani, awaongezee imani na kipato, waweze kutoa zaka na waweze kusaidia Uislamu na Waislamu wenzao kwa ujumla. Na wale ambao Allah kawapa mabakhili, Allah awape imani watoe haki yake ya zaka, lakini pia wale wasionacho Allah awape ili waje kutoa zaka. Mwisho sasa unataka kutoa zaka kwa watu wa aina nane. Umepata somo, kumbe wako wanane. Sura ya 9 Tauba aya nambari 60. Unawapa kiasi gani? Wanawachuoni wamesema al-Islamu lam yuhaddid, Uislamu haujaweka kiwango. Baadhi wakasema mpe kitu ambacho kitambeba uti wa mgongo wake. Ukimpa maskini 50,000, kilo moja ya mchele, debe ya mafuta lita 5, shekhe umetoa futari na sadaka. Niwe radhi shekhe, hiyo sio zaka. Zaka mpe mtu fungu aweze kukidhi haja zake, pengine ajiendeleze mwakani na yeye aingie katika watoaji wa zaka. Natumia fursa hii kumpongeza Muislamu mmoja, sitaki kumtaja jina, mfanya biashara tena wa kawaida sana. Huyu bwana Allah kamjalia kila mwaka zaka yake, yeye na marafiki zake anawakusanya. Anachokifanya mwaka huu zaka yote anafungua duka la spare, anapewa huyu. Mwakani zaka mwingine duka la spare, na anawasimamia vizuri vijana wake, hakikishe naye anakuja kutoa mwakani zaka. Ni mtu wa kawaida, elimu yake ya dini si kubwa sana, sio alim mkubwa kihivyo, na wala sio bilionea kama wengine, lakini angalia Allah kampa ufahamu anavyowatoa watu katika maisha. Fanyeni hivyo ndugu zangu, hatuna chuki na nyinyi mashekhe. Tunaambiwa Muislamu ndugu yake Muislamu, na lazima tupendane, lakini lazima tukumbushane, kwa sababu tusipokumbushana akhera mtatukuda kwamba ya Rabbi hajawahi kutoa ujumbe huu kwangu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil